Ni Mazoea Media, karibu kweli kweli. Tunazo taarifa ambazo zinazungumza kuhusiana na ripoti ya usajili wa Young Africans, wachezaji ambao wanapisha kuelekea msimu ujao na wachezaji ambao wanaingia kwa ajili ya msimu ujao, pamoja na kuwepo siri kubwa ya usajili pale Jangwani, lakini bado Mazoea Media imefanikiwa kupata moja kati ya majina ya wachezaji ambao watakuja kukiwasha pale Jangwani msimu 24-25. Moja kati ya watu ambao wapo kwenye hatua nzuri za kuja kuchukua nafasi pale Jangwani ni pamoja na mlinzi wa kushoto raia wa Kongo ambaye huyu sasa sio tu waziri wa maji, huyu ni waziri wa vimiminika, yaani kila kinachomiminika yeye ndiyo waziri. Waziri wa mafuta, waziri wa damu, waziri wa maji, waziri wa kila kinachomwagika, asali na kadhalika. Maana yake ni kwamba huyu ni mmoja kati ya mabeki ambao wanatumika vizuri kwenye kushambulia. Anapita kwa kasi kubwa na bado anamimina majalo kwa maana ya cross, na hapo ndipo ambapo alipatikana Joyce Lomalisa akiitwa waziri wa maji. Anakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa, anachezea pale FC Saint Eloi ambapo anafahamika kama Shadrack Boka, jezi namba 23 mgongoni. Ni mzaliwa wa Kongo mwaka 1999 Novemba 20, ambaye anamudu zaidi kutumia mguu wake wa kushoto kwa asilimia kubwa na ana spidi kubwa, anaingia mpaka ndani ya box, ana shoot na pamoja na yote ni mzuri pia kwenye kuzuia. Kwa nini anasajiliwa Shadrack Boka? Ni kwa sababu ya aina ya mpira ambao anautumia coach Gamondi. Utakumbuka moja kati ya mabeki wa pembeni kwa maana fullbacks ambao anawatumia ni watu ambao wanaenda zaidi kushambulia, kwa hiyo wanatumia flanks kwa ajili ya kushambulia. Utakuta anamtumia Yao Kouassi Attohoula, lakini bado anamtumia pia bwana mkubwa Joyce Lomalisa, pamoja na kuwepo kwa Nickson Kibabage ambayo ni mzuri pia kwenye kuzuia, lakini na yeye ni mzuri kwenye kushambulia na wakati mwingine akimudu kutumika kama mchezaji kwa maana ya namba 11 winga ya kushoto. Anayekuja sasa mbele yenu ni Shadrack Boka. Huyu aliwahi kupita pale TP Englebert Mazembe mapema kabisa wakati soka lake ndio inakuja, na mwaka 2021 msimu huo aliucheza pale Sanga Balende na kisha akaibukia FC Saint Eloi Julai mosi mwaka 2021 hadi leo hii anakiwasha kweli kweli. Ni mwamba huyu ambaye anakuja kusajiliwa na timu ya Young Africans na amecheza kwenye timu yake ya taifa takriban michezo 6. Mwamba kabisa huyu Shadrack Boka. Rais Hersi Saidi alionekana pale Kongo wiki chache nyuma akiwa ameenda pale kushuhudia michezo mbalimbali ikiwepo pia mchezo ambao ulihusisha timu ya bwana huyu kwa maana ya Saint Eloi ambayo ilikuwa ikicheza, na alitazama kwa macho yake uwezo wa kijana. Kwa hiyo tutarajie makubwa kwa wananchi na tutarajie pengine anaweza kuja kufanya mambo makubwa kweli kweli. Hii ni Mazoea Media, chochote unaweza kucomment hapo chini, tumekuletea kwa sasa hivi, na yote kwa yote masuala ya mkataba, makubaliano ya kimkataba, fedha ya usajili pamoja na mishahara, basi usikose kufuatilia mwendelezo wa story hii ambapo tutakuja na vitu vingine kama hivyo, makubaliano ya kimkataba pamoja na ada ya usajili ikiwemo pia na mshahara wake. Kwa sasa enjoy.